Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa alihi al-ashab wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba, the Creator, alhamdulillah, ni neema kubwa sana kuwa mpaka sasa twapumua salama, twaona, twafurahi, twapata maudhiko. Maudhiko pia ni neema, huenda ile maudhiko ikawa ni sababu wewe kutokwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo twaelezea machache sana kutokamana na mafundisho ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akituelezea kuhusu riziki. Rizq, riziki ni kitu gani? Riziki ni kile chochote atakacho kupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki sio pesa peke yake, riziki sio kula chakula peke yake, la, bali riziki, macho ni riziki Mungu amekupa, ni neema. Mengine kunywa maji ni neema, na mengineo tofauti tofauti. Yote hayo ni riziki. Akikupa wazazi wanaokupenda ni riziki, akikupa watoto wema ni riziki. Kila atakalo kukujaalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho kitakuwa ima na manufaa, huwa amekukadiria riziki yake. Lakini takriban mara nyingi inayotumika lugha ya riziki ni chakula ama mambo unayojineemesha kimaisha, yani unajojiendeleza kimaisha yako, mambo yanayokupelekea maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Sallallahu alaihi wasallam. Akwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lao sisi tutatawakal mbele ya Mwenyezi Mungu tawakkul ya kisawasawa, basi atatufungulia, tutapata riziki. La razakakum kama yarzuqu at-tayr, tutaruzukiwa kama alivyoruzukiwa ndege. Taruhu bitana, yani ndege alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huata mbao zake akaweka tumbo lake chini. Hiyo yote ni riziki. Yeye hana shida, yeye kazi yake ni kupepesha mabawa yake na tumbo lake likawa liko chini, huku aangalia riziki na Mungu. Subhanallah. Angalia neema ya kutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Na kutawakal ni mlango mrefu, inshallah tutauelezea kwa uchache. Kutawakal ni kufanya jitihada alokuwafikia Mwenyezi Mungu, kisha ukamwachia yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kilitokea kisa cha sahaba radhiallahu anhu, mmoja wa masahaba Mtume aliacha ngamia, akasema bila kumfunga, akasema mimi nimetawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, akamwambia yule sahaba, akamwambia qid fatawakkal, mfunge huyo ngamia kisha utawakal. Yani jitahidi kwa uchache kwa ile nguvu Mwenyezi Mungu alokupa, kisha mwatee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu apenda watu wanaofanya bidii ya nafsi zao ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kutawakal kwake yeye. Na riziki ni moja ya mambo ambayo watakikana utawakal kwa Mwenyezi Mungu. Wataka kusomesha hujui watu, anza uanze kueleza kutawakal kwa Mwenyezi Mungu, huku waelezea watu bana, mimi nina madrasa. Wataka kufanya biashara, wataka kusaidiwa mchango, hizo zote ni neema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Na Mwenyezi Mungu katika majina yake Subhanahu wa Ta'ala ni Ar-Razzaq, ni mwenye Katika Qur'ani atuambia waman, na utuambia hakuna kiumbe chochote kiliyoko ardhini ila kwa Mwenyezi Mungu kina riziki yake. Akaanza kutueleza wenye kutembea kwa maguu mawili, wenye kutembea kwa matumbo, wenye kutembea kwa maguu manne, wanyama, farasi, ngamia, ndovu, punda na wengineo. Kisha angalia wewe, usihofu na riziki madamu wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameapa kuwa atakupa riziki. Ondoa hofu ya riziki. Wewe umeletwa duniani kufanya ibada, kuleta kutenda mema ya akhera yako. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia arrizq. Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia riziki ziko mara nyingi sana, yani zimegawanyikana mara nyingi sana, ziko takriban 7 ambao ni tofauti tofauti. Almuhim, tutaelezea yote, ni mlango mrefu huu, lakini usidharau kitu chochote. Ukiwa umepata tone la maji, shukuru, ufurahi, useme alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akwambia la in shakartum la azidannakum, unaponishukuru tutakuzidishieni neema yenu. Lingine, wewe mwanadamu usiwe na hofu wala wasiwasi wala shaka ya riziki, madamu kama tulivyotangulia una Arrazaq Allah jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo anayepanga wewe utakula nini, utapata nini. Usione, usipate jicho bovu kwa mwenzako kwa oh, leo sisi nimepata kadhaa, nimekula kadhaa, mwenzangu amekula mazuri kushinda nini. Shukuru kile ulopata. Umeambiwa kila ukitaka kufaulu mwangalie yule chini yako, na ukitaka kufanya bidii mwangalie yule juu yako, ufanye bidii uwe kama yeye. Lakini ukitaka kushukuru neema yako mwangalie chini yako. Kuna watu hawana pahali pa kulala, wewe unapo pahali pa kulala. Kuna watu watafuta chakula, wakimbia masafa kwa ajili ya kupata chakula, wewe wakimbia kwa ajili ya kukata mafuta ulokula katika chakula. Hiyo ndo tofauti. Pengine umpendelee mwenzako, ile ulokuwa nacho mpe naye, basi utapata fadhila kubwa sana. Na mlango hunu tuliokusudia ni mlango wa riziki, kuelezea machache, lakini tumepata tawakkul ndani yake, ambao hiyo ni milango yote tutaelezea kwa urefu. Tumepata kushukuru neema uliokuwa nao ishukuru na ifanye bidii isikutoke, kwa ajili inapokutoka hutoipata tena. Kwa ajili masiku yetu kila siku yapotea moja baada ya mingine. Sasa mwanadamu usighafilishwe. Mwenyezi Mungu ni dhul quwwatil matin, tena ni mtukufu Mwenyezi Mungu, ni mfalme, hapunguliwi na chochote katika ufalme wake. Yaani ulimwengu mzima twalishwa, twapata riziki katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ni mfano wa sindano kuitoa kwenye maji, lile tone, hata lile tone larudi pale pale. Basi ile maji maji kidogo kwenye sindano ndo sisi kwetu sisi duniani. Je, huko akhera? Jitahidi usipoteze wakati wako kufuata ya shetani. Jitahidi ujikurubishe na Ar-Razzaq Al-Khaliq, basi na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakufungulia mazuri. Na inshallah sambaza ujumbe huu wapate wengine wafurahi. Inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie arzaq, atupe mahaba, tupendane, tusaidiane, tufundishane, tusameheane na tuwe pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na tuwe kamba katika, Katika kamba Mwenyezi Mungu, yani katika dini ya Mwenyezi Mungu, na kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tusiwe ni wenye kuenda njia tofauti tofauti, njia hiyo hiyo moja mpaka tutakapokufa. Na huko kama tulivyokuwa duniani twajuana, inshallah na huko tutakumbukana, tuwe ni wenye kuonana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.